Nimeshalisikia wa kuteleza naingia ndani mwa watu, anabaka watu, akimkuta mwanaume anamshusha kwa chini, mwanamke anamshughulikia. Baadaye akimaliza kazi yake anaondoka.
Ni kimazingira, kwa sababu mtu unakuta umefunga milango, lakini yeye anaingia. Unashtukia mtu yuko ndani chumbani anaingia. Wanavyodai kwamba hivi anafika kitandani, akikukuta wewe na mume wako, mume wako anakaa pembeni, akishakaa pembeni yeye anafanya mambo yake anayojua yeye mwenyewe. Litusaidie jeshi la polisi kwa sababu wanawake ametudhalilisha, hasa wakina mama wanaoishi wao wenyewe na watoto, analala ndani ya halali, anakesha kwa kulinda usalama wake na watoto wake.
Walimuita jina Teleza kwa sababu anapofanya matukio, wakitaka wamkamate au wakitaka wamshughulikie, wakikamata mikono yako au miguu nani mwili wake unateleza, kwa hiyo ukamkata, kwa hiyo anapotea. Kwa hiyo wakambatiza kwa jina Teleza.
Leo saa 4 kuna mtu mmoja kaonekana kwenye lodge moja hapo, tunafuatilia yule mtu, inawezekana ni mgonjwa wa akili, bado tunafuatilia. Ni wagonjwa, ugonjwa wa akili ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine tu. Tukianza kuwaita teleza hao, tutakuja kuua ndugu zetu hivi hivi. Watu wakapata hasira, wakataka kumshambulia. Kwa hiyo tumeokoa maisha yake na sasa hivi tumemshikilia, lakini tumemshikilia huku tukihangaika ili apate nini? Matibabu, atibiwe, kwa sababu tunavyomwangalia ni kama ana hizo changamoto. Kwa hiyo atatibiwa, alafu tutakuja kumhoji vizuri, anatoka wapi, alikuwa anaenda wapi. Kama atakuwa anajihusisha na matukio ya kihalifu, atachukuliwa nini? Hatua. Lakini ninachosema, nimekuja hapa kuwaondoa hofu. Hicho kitu kinaitwa teleza, ndugu zangu, akipo. Labda tu tuamue kupoteza muda tu, lakini kama tunaishi kwenye dunia ya sayansi na kwenye dunia ya uhalisia, hakuna biashara kama hiyo. Ndugu zangu, nenda mkafanye kazi. Ikawa inaelezwa kwamba mtu huyo anafanya vitendo vya ubakaji kwa kina mama, kwa mabinti. Ikawa inaelezwa pia kwamba mtu huyo pia analawiti wanaume. Sisi jeshi la polisi, kama ambavyo hatupuuzi taarifa hata moja, tukaanza kuifanyia kazi. Lakini sifa yake moja kuu ni kuteleza. Inasadikika ashikiki kwa sababu anateleza, ashikiki kwa sababu haonekani, anapotea kimazingira, anapotea kimiujiza. Jeshi la polisi kwanza kabisa tulifungua jalada la uchunguzi, na kazi ya kwanza ilikuwa ni kutafuta watu wote walioonekana kwenye mitandao, kwenye chombo hicho wakiwa wanaongea, kwa sababu walikuwa wanaonekana kwa sura, wanafahamika mpaka kwa majina. Nataka kuwaambia jeshi letu, askari wetu waliwafikia wote, tuliwafikia kwa faragha, hatuwezi kukuuliza hivi hadharani, au sio? Tukawaita kwa utaratibu wetu wa kuhifadhi vizuri mashahidi, tukazungumza nao. Mambo anayotueleza ndugu zangu ya ajabu, na wote hakuna ambaye alikuwa yuko tayari kueleza namna alivyofanyiwa na huyo anayeitwa Teleza. Mambo haya yameendelea kiasi kwamba sasa tunaona yanaweza yakasababisha uvunjifu wa amani katika jamii tunazoishi.